Sasa nije kitu ambacho kilikuwa kinapigiwa kelele sana na hasasa marehemu John Pombe Magufuli.
Mhm.
Nimesoma document hiyo, document ninayo tu.
Mhm.
Mradi ule wa Bagamoyo ulikuwa ni PPP, ni Public Private Partner. Tulikuwa tunashirikiana na Wachina.
Mhm.
Kila mtu alikuwa anatakiwa achukue responsibility yake.
Mhm. Mhm.
Niweke clear na nisiwe mnafiki kwa jinsi nilivyopitia.
Mhm.
Kulikuwa na sharti kwamba Tanzania icontrol maeneo yenye national interest.
Mhm. Mhm.
Wamesema Tanzania icontrol maeneo yenye national interest. Wakasema kwa mfano ukusanyaji wa taksi utafanya na TPA kwa kutumia mifumo yetu ya Tanzania.
Mhm. Ndio.
Wamesema kwamba kodi tutakusanya sisi. Alafu wakasema
Mhm.
pia bandari ya Dar es Bagamoyo ikijengwa lazima itumike kuendeleza bandari nyingine. Kwa ile dhana ya kwamba walikuwa wanasema bandari hiyo, naisema very clear kwenye hiyo nani kwenye RIS wameita RIS option, wakawa wanatoa Tanzania apewe nafasi kubwa sana.
Ndio.
Tulikuwa na nafasi nzuri,
Mhm.
wametupatia nafasi kwamba tuendeleze na bandari nyingine.
Ndio.
Sasa majukumu yetu ni nini? Wamegawa katika sehemu mbili. Kuna majukumu ya TPA kwa maana kwa Tanzania Port Authority na kuna majukumu ya private sector ambao wangeinvest.
Mhm. Mhm.
Sisi wakatupatia kazi moja, kazi mbili.
Mhm.
Ya kwanza kuchimba access channel.
Mhm.
Kama nilivyosema ile channel tungekuwa tunachimba sisi. Ya pili kuchimba harbor. Harbor basin ni kama turning, kama nilivyosema roundabout, na vile vile kutengeneza land infrastructure.
Mhm.
Land infrastructure wakaielezea kwamba kwenye bandari pale kutakuwa na majengo tutajenga sisi, kuna zile connectivity.
Mm. Ndio.
Kwa mfano mnajenga kwenye bandari unatakiwa uwe na barabara kutoka pointi moja hadi nyingine, tutajenga sisi.
Mhm.
Zile storage area, sehemu za kutoa mzigo tutajenga sisi na facility zote, wakasema hivyo.
Mhm. Ndio.
Wakaja wakatupatia kitu kingine, wakasema kazi za operations, kwa maana meli inapokuja inaingia, nani aipokee, apokee mzigo aje akabidhi huku, wakasema ni sisi tunafanya mambo ya pilotage tunafanya sisi, berthing tunafanya sisi.
Mhm.
Wao walichukua majukumu mawili,
Mhm. Ndio.
Mzigo unapoingia bandarini,
Mhm. Mhm.
wao yani ukishaingia wao watafanya kuushusha, wao ndo kama watakuwa wana transfer from one point to another within the port.
Mhm.
Yani kwa mfano mzigo unashuka kwenye berth moja, unatakiwa uende Rwanda, lakini kabla ya kwenda Rwanda unakuwa unaenda sehemu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakajipa jukumu ya kwa mfano zile tractor, trailer, forklift, wakajipa jukumu wao ndo watakuwa wanafanya hiyo kazi.
Ndio. Mhm.
Simenielewa dada Maria? Yeah.
Ndio.
Sasa nimalizie kwa kusema finally Tanzania tulisaini mkataba Machi 2013.
Mhm. Du.
Tulisaini sisi na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Kitu ambacho kilikuwa hakijafanyika ni namna ya implementation, tunaanza vipi?
Mhm.
Hiyo ni agreement iko hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumefanya kila kitu, it's not feasibility study, tulikuwa tumemaliza contract, tulikuwa tumemaliza kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo na mradi utaendeshwa baada ya kujengwa, utaendeshwa na Chinese company na TPA.
Mhm. Mhm.
Gharama ya mradi ilikuwa ni US dola milioni 12, almost trilioni 29 28 pesa za Kitanzania.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na Na Damaria, mradi haukuanza juzi, umeanza mapema, na nafikiri waziri alikuwa Mwakyembe, alikuwa waziri wa uchukuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata taarifa zake nimeangalia ziko hivyo. Kwa hiyo that's a short history, na huenda nimalizie kwa kusema tunaangalia sana mradi wa ujenzi wa bandari, lakini kwenye ile project ya Bagamoyo kuna miradi minne ambao mradi ambao naona ni very reasonable ni as an export processing zone, hiyo haina shida.
Ndio.
Kuna mradi mwingine wa kutengeneza kujenga reli ambayo itakuwa sasa inatoka, kwa sababu kama nilivyosema reli bandari inategemea connectivity. Wana mpango wa kujenga barabara za kutosha na reli. Pia wana mpango wa kujenga airport. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kilikuwa.
Ndio.
Sasa nimalizie kwa kusema maoni yangu ni nini?
Ndio.
Mradi wa Bagamoyo ungekuwa mzuri kama ungekuja kufanya yale ambayo nimeyasema kwamba tunge forecast dunia inaendaje, meli zinazokuja zinaendaje, zikoje, nani competitors wetu. Sasa unakuta ile structure ya Bagamoyo is the same thing with the structure of Dar es Salaam. The same thing. Kwa hiyo kama bandari kama Bagamoyo meli imeshindwa kuingia kwa sababu ya ukubwa, huwezi ukaipeleka Bagamoyo kwa sababu Bagamoyo iko vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa umefail.
Ndio.
Dar es Salaam kina cha njia ni wanachimba saizi kama nilivyosema 15 mita kwenda chini. Bagamoyo na yenyewe ni 15 mita. Si umenielewa?
Ndio.
Sasa unajikuta what is the necessity, what the need of having this project? Unakuta sio, ni mradi mzuri kama tutawatumia wataalamu ambao wanaweza kurevise kwamba tuufanye, lakini kwa kuangalia nini kiko duniani na kompetita wetu wako vipi. Da Maria, nimeongea muda mrefu, hicho ndo kilichopo.
Yeah.
Asikwambie mtu, walisha saini agreement iko pale, kilichobaki ni utekelezaji.
Ndio.
Sasa tatizo linaanza hapo. How can you having a country ambayo haisemi ukweli?
Ndio.
How can you have that having that kind of, huwa nchi hazisemi ukweli kwenye mambo ambayo ni very interesting, tena mambo ya security.
Na kuna swali
Huwezi kufanikiwa kujenga. Yes.
Kuna swali kuhusiana na bandari ya Zanzibar. Nimeona kwamba kuna mtu kaniambia kwamba je, umeweza kuangalia kwamba bandari ya Zanzibar itakuwa inanufaisha vipi au itakuwaje tofauti au kuongeza thamani kwa Zanzibar na inakuwaje tofauti na ile ya Dar es Salaam, kama una taarifa yoyote.
Hebu nirudie swali.
Bandari ya Zanzibar ambayo imetangazwa kwamba itakuja kufanyiwa expansion, je, unafahamu details zake na itakuwaje tofauti na ya Dar au inaongezaje thamani kwa Wazanzibari?
Yani nifuatilia, unajua mambo ya bandari is very general. Na bandari ya Dar es ya Bagamoyo huwa ya Zanzibar naifuatilia, lakini specifically sijajua structure ya bandari ya Bagamoyo ya Zanzibar ikoje, kwa sababu naweza nikaiongelea endapo nitajua plani zao ni nini, hapo ninaweza kusema.
Ndio.
Kwa sasa hivi siwezi kusema chochote.
Sawa sawa. Alafu kuna swali pia kuhusiana na private sector ambao wamehusika na bandari ya Bagamoyo. Je, una taarifa kwamba ni private sector ni akina nani hao?
Ni Wachina na kampuni moja ya Waarabu.
Aha, sawa sawa.
Lakini mwenye mkono mrefu ni Mchina, kwa sababu hata pesa ya kujenga bandari alikuwa anatoa Mchina.
Kama mkopo, sio?
Kama mkopo.
Aha, kwa hiyo itakuwa ni hizo benki ambazo ziko China zinatoa mkopo kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Yeah, exactly. Yeah.
Okay. Nadhani hiyo taarifa inaweza ikasaidia sana. Sasa sijui Shangazi Fatma atakuwa na uwezo wa kupanda huku, maana kuna kipindi amebutuliwa, nadhani na yeye anaweza akawa na swali kwako Kang'ati, lakini pia ngoja niongeze watu humu, nadhani wengine watakuwa na maswali. Catherine, nimekuona, ningetamani sana kama ungeweza pia kupanda huku juu. Nimekutumia hiyo Invitation